KILICHOMUONDOA Gamondi ni kwa sababu timu yake ilikuwa inatengeneza nafasi, lakini washambuliaji ambao wamesajiliwa na waliokuwepo walikuwa wafungi magoli. Kwa hiyo hoja ikaja, nani ambaye anapaswa kwa coach hawa washambuliaji waweze kufunga magoli? Au shida ni hawa washambuliaji? Ndio ilikuwa ni hoja. Kila mtu alikuwa anasimamia kwa upande wake. Fomu ya Prince Dube imeshuka, Baleke apate nafasi, Kennedy Musonda anapaswa apate nafasi. Kila mtu alikuwa anazungumza kwake. Huyu Mzize anapaswa atoke kulia, aje center striker, sio asikae sana mbali kwa sababu ashaonesha kuboresha uwezo wake.
Sawa.
Binafsi kwa upande wangu mimi, sawa, anahitajika kiungo mwingine kama Khalid Aucho. Sawa, sikatai, na ni ukweli ambao inabidi tuzungumze kwa sababu Khalid Aucho asipokuwepo unaona kuna utofauti mkubwa sana. Lakini bado mimi nitasimama pale pale. Yanga inapaswa iendelee kutengeneza nafasi na washambuliaji wanapaswa watumie hizo nafasi.
Okay.
Mchezo uliopita ule ambao walifungwa kule Algeria, timu haikutengeneza kabisa nafasi. Unaweza ukamgusa mshambuliaji? Hauwezi kumgusa mshambuliaji kwa sababu mshambuliaji na yeye anahitaji huduma kutoka kwa viungo, kutoka kwa wachezaji ambao wako nyuma yake, wamtengenezee nafasi afunge. Kwa hiyo hata lile tatizo ambalo lilikuwa linaonekana la wafungaji kutofunga magoli, sasa hivi naweza lisizungumzwe tena. Sasa hivi ikazungumzwa hoja nyingine kabisa, Yanga itengeneze nafasi kama ambazo zilikuwa zinatengenezwa chini ya Miguel Gamondi. Kwa hiyo mazingira yanabaki pale pale. Ili uonekane dhaifu na matatizo mengine yaonekane ni ufungo magoli, upoteze. Sasa hivi hata Djigui Diarra kuna watu wanazungumza kabisa wazi kwamba ni golikipa ambaye uwezo wake pia umeshuka. Sasa hivi kuna watu wanazungumza Ibrahim Bacca sio mlinzi wa kiwango cha juu. Sasa hivi wanazungumza Bakari Nondo Mwamnyeto anapaswa aondoke aje mchezaji mwingine kwa sababu Yanga inapoteza. Lakini hebu turudi katika ile fomu ambayo Yanga walikuwa nayo. Wanashinda, wanashinda, wanashinda. Hayo mapungufu yalikuwa yanaonekana. Ilikuwa ni baki pungufu moja la wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ufungaji hawafungi magoli.